Hatukuwa na umeme wakati tunaanza, hata nguzo moja haikuwepo. Doto wamepigana, leo tuna nguzo za umeme na umeme unawaka. Kila makao makuu ya kijiji kuna umeme na unawaka. Kuna sehemu fulani tu Ihulike bado hatujawasha, lakini muda wote utawaka. Kila makao makuu ya kijiji tuliahidi. Doto huyu.
Kulikuwa na REA awamu ya kwanza hatukupata umeme, Chadema walikuwa hapa. Ikaja REA awamu ya pili, Chadema walikuwa hapa, Bukombe haikupata umeme. Ikaja REA awamu ya tatu, tumechaguliwa, tumeingiza vijiji vyote vyote kama vyote vinapata umeme. Kama alivyoeleza Mheshimiwa Rangi, makao makuu yote ya vijiji vyote yana umeme. Sasa tunabaki kupeleka kwenye vitongoji, na hata Ilyamchele tunaleta umeme. Na Warangi amesema tuharakishe umeme, na mimi nawaambia wiki hiyo inayoanza kesho Jumatatu haitaisha, mtaona nguzo zinaletwa hapa kwa ajili ya kuwapatia watu umeme. Madaraja yaliyokuwa yamesombwa tumeyakamilisha. Hatua ya pili, tumetangaza tenda ya kujenga upya barabara. Ukienda leo barabara ya kutoka Buntubiri kwenda Ng'anzo kwenda Bugerenga kwenda Bulega tayari inajengwa na daraja limekamilika. Barabara yetu ya kutoka hapa Uyovu kwenda mpaka Namonge inajengwa. Barabara yenu hii ya kutoka hapa Mwalo unakwenda inajengwa. Barabara ya kutoka Imaranguzu kutoka Bukombe kwenda Imaranguzu inajenga. Tunajenga na hii barabara nyingine inayotoka Bukombe inakwenda Ituga na yenyewe tunaijenga. Tunazifungua zote zirudi kwenye utaratibu. Hapa amewaambieni tulileta fedha milioni 50 kwa ajili ya vikundi vya wafuga nyuki. Tumehama hapo, tumegundua shida tulionayo, asali yetu tukisha kuitoa kule polini thamani yake bado ni ndogo, na watu wengine tumewapeleka kwenye mafunzo, na Mheshimiwa Rais ametupa mamilioni ya pesa, tunajenga kiwanda kikubwa cha kusindika asali hapo Ushirombo. Na fedha tumeshaletewa milioni 290, bado kuna fedha nyingine, jumla ya fedha zile zaidi ya milioni 400. Tukajenga na tenki la maji, huyu baba ananibana, tukapeleka milioni 12 mara ya kwanza hazikutosha, tukapeleka milioni 8 hazikutosha, baadaye tukapeleka mifuko. Tunahangaika na watu, tunajenga zahanati watu wapate mali, na hata hapa tutakuja kujenga zahanati. Leo nilikuwa namwambia, na hapa tunataka tujenge shule, watoto wetu wasiende Mwalo, wakomee hapa Ilyamchele. Tafuteni eneo, na mimi nawaambia kwa kipindi hiki mtakachotuchagua tutakuwa na shule yetu hapa.